Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo mazuri yanayohusu habari za ufalme wa Mungu yanayoenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho, na tunaendelea na somo letu, tunaangalia mipango mikakati ya kuzimu iliyoletwa duniani kama mambo mapya, kama mambo ya kisasa, lakini imelenga kumkusanyia ibilisi mabilioni ya watu. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga pamoja nasi, basi nikukaribishe katika channel yetu. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni maalum kwa ajili ya kujifunza siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kujifunza kujua siri za ufalme wa mbinguni na mambo ya msingi yanayohusu majira na nyakati za mwisho, basi ni channel yako pendwa, ninakusii subscribe, lakini usikose kushare kwa mamilioni ya watu kadri utakavyoweza, kwa watu wa rika zote, makundi yote, kwa sababu hakuna mtu ambaye haihitaji neema ya wokovu. Wale ambao tayari wako kwa Yesu Kristo wanahitaji kujengwa zaidi na zaidi, lakini mabilioni ambao wako nje wanatakiwa wafikiwe na habari hizi na wabadili njia zao na waingie ndani ya safina tayari kwa safari. Majira na nyakati vinakaribia mwisho. Unavyoweza kuona dunia jinsi inavyokwenda, habari za manyanyaso, habari za vita, njaa na hata kutimia kwa baadhi ya nabii. Katika masomo yaliyotangulia, wakati tunaanza, tulikuwa tunaanza wakati wa mwanzoni mwa vita vya Israeli na Palestina na Hamas na wengine, na tukazungumza tukasema ni unabii unaonesha lazima majira na nyakati vifike ambapo Israeli ataachwa peke yake, ili unabii wa Zekaria sura ya 9 anasema kipindi wakati huo Yerusalemu itakuwa ni kikombe cha kulemewa na watu wote. Kwa hiyo tunaenda taratibu. Sasa yale majira yanakaribia sana. Angalia sasa hata ule ushirika kati ya Marekani na Myahudi unaanza kushuka, Muingereza na mataifa yote, ili afike mahali aachwe peke yake, ili aweze hata litimie lile neno kwamba atashambuliwa kutoka pande zote za dunia. Kwa hiyo ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo majira na nyakati kwa mwanadamu wa kawaida yamefika mwisho. Yaani kipindi cha neema yamkini tuko mwishoni sana. Hatuna mwaka. Bwana Yesu hajatuambia mwaka kama yeye alivyosema, lakini alichokisisitiza ni kukesha. Kukesha maana yake kutunza ule uhusiano, ushirika kamili na Yesu Kristo. Nazungumza habari ya wokovu, sio dini. Watu wanapambania wafe kwenye dini zao. La hasha, dini yoyote ikiwa inafundisha au inafanya na watu wake wanafanya jambo hata kama ni moja lililo kinyume na neno la Mungu, hiyo ni safina ya shetani inayopeleka mabilioni ya roho kuzimu. Lakini huku duniani tunaweza tukalitambua kama kanisa zuri, kama dini zuri, na watu wakafanya mambo mazuri wakifikiri wako katika njia salama. Lakini dakika anapotoka mwanadamu katika mwili, anapokuwa na maarifa ya kimbingu, ndipo anagundua ya kwamba alikuwa amepotezwa, amedanganywa milele, kama ilivyosema Isaya 9:16 kwamba watu hao walioongozwa na watu hao wamepotezwa, nao hakika wamepotea milele. Kwa hiyo lazima kila mmoja mmoja wetu uwe makini sana na imani, uwe makini sana na dini. Sio kila dini. Sasa hivi ni hali ya ajabu sana. Unaweza kuona kati ya makanisa 10, makanisa hadi 4, 5, ibilisi ameanzisha mwenyewe. Kwa hiyo shetani amekuwa mjanja, amekuwa na maarifa mengi sana kiasi kwamba ni ngumu sana kuweza kukwepa njia zake. Vinginevyo tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji maarifa ya neno la Mungu, tunahitaji kusimama sawa sawa na kusudi la Mungu, ndipo tunaweza tukashinda. Lakini shetani amejipanga na majeshi yake, amejipanga kila idara, amejipanga kuhakikisha kwamba anamkamata mwanadamu. Ndio maana tunaweza tukasema, japo sio kwa research, 98% kati ya watu 100, ukiangalia Biblia inavyoonyesha utakuta karibia watu 98 wanaishi chini ya mapenzi ya yule muovu. Manake wakifa hawawezi kumuona Mungu. Kwa hiyo kujua hayo yote, kujua mambo mengi ambayo shetani ameyaingiza, tunaweza tukaona ni mizaa sana, mambo ya kawaida, lakini ni mipango mikakati ya kuzimu ambayo mwanadamu yote akiishi hiyo Akifa katika nyavu hizo haendi mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukaona na hali jinsi ilivyo mbaya na inavyozidi kuwa mbaya, kwa sababu wanadamu tumepuuza neno la Mungu, tuko bize na maisha, bize na starehe kama mipango ya shetani inavyofanikiwa, na hatuna mpango kabisa wa kutafuta kujua habari za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo shetani anajikokotea mabilioni ya nafsi kwa ujinga wa wanadamu. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, ni Mwalimu Chris Deogratias, karibu sana katika channel yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Kama huja subscribe basi subscribe, alafu share kwa watu wengi uwezavyo, ili uweze kuwafikishia ujumbe. Yamkini mmoja kati ya watu 10 utakao share pamoja naye anaweza akabadilisha njia zake, anaweza akamwamini Yesu Kristo, na nawe utakuwa ni sehemu ya mtu aliyebadilisha maisha ya mtu huyo. Ndivyo alivyo Daniel 12 anasema taji yako itang'aa siku ile ya washindi. Kwa hiyo nikukaribisha sana, na leo tunaendelea kuangalia mbinu ya 12 kama sio ya 13, ambayo ni mkakati rasmi toka kuzimu, na kwa kweli umefanikisha kumtekea ibilisi mabilioni ya roho. Mbinu hii ni mpango mkakati wa kuzimu kuinua manabii wa uongo wengi na kuwasambaza duniani kote ili wapate kumtekea ibilisi mabilioni ya mateka. Kujua habari ya manabii, jinsi ya kutambua manabii wa uongo, manabii wa kweli na mambo mengi. Nikusihi sana subscribe channel yetu, halafu fuatilia kama ni part 1, part 2, usichoke kwa sababu muda huu tulio nao ni sekunde za mwisho. Kwa wenye akili ni muda wa kujiandaa, sio muda wa kukesha kwenye singeli, sio muda wa kukesha vilabuni, sio muda wa kuangalia sinema mpaka macho yanapofuka, uko busy na TV unaangalia nyimbo za kidunia. La hasha, majira na nyakati, Biblia inasema yatosha kwa wakati uliotumia kufanya mapenzi ya kidunia. Lakini sasa shika njia, tuelekee Sayuni. Majira na nyakati vimekaribia sana, usiku umeendelea sana, lakini mapambazuko yako karibu sana. Heri yake mtu yule atakayesikia, atakayeanza kujifunza na kutembea katika ile njia ya uzima ielekeayo Sayuni. Nikukaribisha sana katika kujifunza hii mbinu ya 12 ambayo ni mkakati maalum. Kuzimu alikaa, shetani anaangalia dunia inapenda nini sasa. Inaenda kipindi fulani watu walikuwa tu imepooza na nini, baadaye yakaanza makanisa ya wokovu. Shetani akakaa tena kikao, akawa anaanzisha ya kwake mengi sana. Leo makanisa mengi, makanisa mengi sio ya Mungu, mengi, lakini yanaimba tenzi, utaimba nyimbo za wokovu na watu wanahubiria wokovu wakijua wanakwenda mbinguni. Lakini baada ya hapo akaandaa watumishi. Sasa watumishi kwenye zile huduma zote, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo, manabii wa uongo, wainjilisi wa uongo, wachungaji wa uongo, walimu wa uongo na kila huduma. Kwa huduma zile zote shetani ametengeneza kopi. Kama ilivyo duniani, kila bidhaa ambayo ni halisi, yani wengine wanasema origin, ina kopi yake. Ndivyo alivyofanya shetani. Kila huduma ameitengenezea kopi yake. Sasa kwa kuwa huduma ya unabii inaonekana kuwa maarufu sana na wengi wanaipenda sana, na hata ukisoma kitabu cha Wakorinto sura ile ya 12 katika kuzitaja utaona wameanza na mitume wakafuatiwa na manabii na unabii. Kwa hiyo huduma ya unabii ni moja kati ya zile huduma kubwa, kwa maana imepewa umuhimu katika kutajwa kwake. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wameona ni ukisasa, wanaona ni sifa, wanaona ndio wamefika mbinguni pale anapojitambulisha kwamba mimi ninasali au ninaabudu chini ya nabii fulani. Yaani akijisikia hiyo prophet Kiingereza wakichanganya hapo, basi mtu anaona ameshakwisha kufika mbinguni. Hajui ya kwamba shetani ameigiza kila kitu. Shetani ameshindwa kuiga damu ya Yesu peke yake, lakini vitu vingi, moja nabii mmoja aliigiza Afrika Kusini. Ndio tutaenda kujifunza, kuchambua, kujua manabii wa kweli na manabii wa uongo. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, fuatana pamoja nasi tuzijue siri nyingi. Kwa hiyo hiyo huduma inapotajwa, Hatutataja sana wachungaji wa uongo, wainjilisi wa uongo, walimu wa uongo, lakini nasi tutataja sana manabii wa uongo. Kwa hiyo unapotaja nabii wa uongo katika somo hili, uwe unatuelewa kwamba ni sio na lazima awe nabii peke yake. Anaweza kawa ni mchungaji wa uongo, mwinjilisti, mwalimu, zile huduma zote. Hata kama kuna wengine kwenye imani zao hawatumii majina haya, wengine wametumia majina mengine, yani mwingine anaitwa tu kuhani, mwingine ataitwa labda atatumia jina labda askofu. Kuna majina, kuna baadhi ya nani za Kikristo hawatumii yale majina moja kwa moja, ila wana majina mengine ambao yanawatambua viongozi wao wa kiroho. Sasa leo wote hao tutaenda kuwaita kwa jina moja tu, manabii au iza wa uongo au wa kweli. Kwa ukisoma ile Wakorintho sura 12 kwanza utagundua zile huduma, na hiyo ndio huduma ambayo imepewa kipaumbele na kwa sasa duniani inaonekana ni fashion. Kwa hiyo shetani alipoona watu wengi sasa hivi ni wavivu, wanapenda kutabiriwa, wanapenda wanajisikia sifa, fahari kujitambulisha kwamba wanaabudu kwa nabii, basi akaamua atengeneze manabii wengi na amewasambaza duniani kote. Hakuna mahali ambako hawapo. Sasa hivi kama ninavyosisitiza, hakuna research maalum isipokuwa kwa neno. Kama tutakavyoenda kujifunza hapa, tunawezaje kuwapambanua manabii wa uongo kwa kutumia neno, kwa sababu tunaangalia anachokifanya na neno la Mungu. Roho Mtakatifu pia anatusaidia, maisha yake yataenda kutanabaisha aidha ni nabii wa kweli au ni nabii wa uongo. Kwa hiyo tutajifunza hizo habari zote kwa ujumla. Kwa hiyo naomba wafuatane pamoja nasi ili tuweze kwenda kwa pamoja. Lakini ukisoma kitabu cha Ufunuo anazungumza habari ya nabii wa uongo akitajwa ni mmoja. Lakini leo tukizungumza manabii ni wengi, wadogo wadogo. Yule wa Ufunuo ni mmoja, ni mkubwa ambaye dunia nzima inamuona ni mtumishi wa Mungu. Naona kila anachokifanya itamuunga mkono vinginevyo. Lakini na dunia imenyamaza kimya, haishughuliki naye, yani imemwamini, najua huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu, lakini ni nabii wa uongo. Kwa nini? Kwa nini kwanza anaitwa nabii wa uongo? Kwa nini haya majina mawili yasiyopatana yako pamoja? Ni kwa sababu hili jina la kwanza nabii linaonesha ni kana kwamba ni mtumishi wa Mungu. Yaani anayoyafanya kwa nje, baadhi ya mambo yanamdhihirisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini kwa nini jina linakamilika kwa kusema wa uongo? Kwa sababu anaigiza yale anayofanya kama, kwa hiyo ni uongo au ni mwongo. Mfano leo mtu anakuja na kuambia Mungu ameniambia wewe sio utakiwa kuwa mume wa fulani, wewe ni mke wangu, inabidi nikuongeze uwe mke wangu wa pili. Au anasema siku hizi Mungu anasema ndoa ni ya wanawake wengi na mume mmoja. Au mwingine anasema sasa hivi haina shida ndoa kati ya wanaume, ndoa za mashoga hazina tatizo. Basi amejidhihirisha mwenyewe. Na neno la Mungu ukisoma Yohana 3:34 limepambanua wazi kwamba mtumishi wa kweli wa Mungu, tukitumia misingi ya neno, basi ni yule ambaye anafundisha na kuishi kweli yote. Ikiwa ameenda kinyume na neno hili kama Isaya 8:20, ajapoenda kinyume na sheria au shuhuda, basi huyo kwake hakuna usiku wala mchana, kwa maana ni mtumishi wa Mungu, atakwenda jehanamu ya moto ambako funza wa huko hawatakuwa na usiku wala mchana. Kwa hiyo nabii ni mwanadamu aliyepewa karama au huduma ya kuweza kuona mambo ya sirini yaliyotangulia, ya sasa au yajayo katika ulimwengu wa roho, na kuweza kuyaeleza kwa hadhira yake katika lugha ambayo hadhira yake wana uwezo wa kuielewa. Kwa mfano, alivyo huduma aliyo ufunuo aliopewa labda Daniel, ndio maana tunamuita Nabii Daniel. Kwa alipewa ufunuo labda wa mambo ya zama hizi. Kwa tunamwambia ni Nabii Daniel. Hali kadhalika si Nabii Yohana au nabii fulani. Kwa nini? Kwa sababu alifunuliwa mambo yaliyopita au ya wakati wake au wakati ujao na katika ulimwengu wa roho, na akaweza kuyaeleza katika lugha ya kawaida. Kwa hiyo inakuwa ni anaweza akawa anaona kama unavyoangalia movie fulani, Kisha unaielewa, unakuwa na uwezo wa kuwaelezea watu wengine nao wakaielewa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza kusoma katika Biblia manabii wengi, na katika Agano la Kale walikuwa wanawaita kwa jina jingine waonaji. Kwa hiyo ukiona katika Agano la Kale neno linatumika waonaji, basi ujue ni hawa manabii. Tuendelee na somo letu. Sasa tunapoenda kuweka utangulizi kuhusiana na manabii, tunatakiwa tuelewe wazi kwamba huduma ya unabii bado ipo na bado kanisa linahitaji huduma ya unabii. Ndio maana ukisoma Efeso sura ile ya 6, anasema Bwana alipopaa aliteka mateka, akafanya wengine kuwa walimu, wengine wachungaji, wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisi, ili kazi yake ipate kutendeka. Halafu akutane na Mkristo, huyo Mkristo atahitaji huduma ya ualimu, atahitaji huduma ya kichungaji, atahitaji huduma zote zile ili akamilike, ili asiwe tena mtu wa kutwaliwa twaliwa na kila aina ya mafundisho. Anapofika mahali haoni kesho yake, basi atatoka nabii atamtia moyo, Bwana asema iko hivi na hivi na hivi. Lakini anapofika mahali hajui afanyeje, yuko mchungaji ameshindwa, anashindwa mahali, anafika mahali anakwama, yuko mchungaji. Ni kama vile magego, anamsaidia kuelewa neno, anamsaidia kimalezi, kukua, kupiga hatua. Kwa kila huduma ina nafasi yake. Kwa hiyo huduma zote bado zinahitajika. Huduma zote bado zinahitajika. Kwa hiyo manabii wa kweli wapo, kwa kuwa bado unabii unahitajika, lakini manabii wa uongo pia wako, kwa kuwa shetani yuko kazini. Kama Biblia inavyotuambia katika Wathesalonike, ile roho ya mpinga Kristo tayari ipo, nayo inafanya kazi hata sasa, lakini yuko aizuiaye. Kwa hiyo manabii wa uongo wapo tena kwa kutumia Biblia kama tutavyoenda kujifunza, utagundua kwamba manabii wa uongo ni wengi kuliko manabii wa kweli. Yaani inawezekana kati ya leo watumishi wanaojitambulisha kwa vyeo vya unabii, watumishi 10 ukiwaorodhesha kwenye nchi yako, pengine 8 ni wa uongo, alafu wawili au 9 ni wa uongo, halafu 1 ni wa kweli. Au katika mataifa mengine inawezekana wote 10 wakawa ni waibilisi, lakini kwa kuwa wamevaa mavazi ya kondoo na wanafanya miujiza, watu wanapima huduma ya Mungu kwa kupitia miujiza, wanafikiri anayetenda muujiza huyu ni wa Mungu, basi wanafikiri wote ni watumishi wa Mungu. Lakini ukweli ni kwamba tutaenda kujifunza katika kutumia hizi mbinu ambazo tunaenda kujifunza, basi itakuwezesha kuweza kupambanua, kuweza kuwatambua manabii wa kweli na manabii wa uongo, hata wanaopatikana katika taifa lako, mazingira unakoishi, lakini dunia pia kwa ujumla, maana dunia imekwisha kuwa kijiji na kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba manabii wa kweli wapo na manabii wa uongo wapo. Sasa kwa sababu watu wengine wako kwenye dini, labda mtaani kwenu uliwahi kutokea nabii wa uongo akafanya kituko, alafu akaharibu ushuhuda. Hiyo haimaanishi kwamba manabii wa kweli hawapo, la hasha. Hata sasa watu waliokengeuka wapo, lakini bado wako waaminifu, bado wapo. Unasema wamama labda siku hizi mabinti sio ni wajeuri, lakini bado wako walio waaminifu. Sema siku hizi wanaume kwenye ndoa ni wasaliti, lakini bado walio waaminifu. Kwa hiyo usitumie kielelezo cha kidogo kuhalalisha kundi zima, kama tunavyotumia kwenye mithali zetu kwamba samaki mmoja akioza wote wanakuwa wameoza. Hapana, si kweli. Kunakuwa na wengine katikati. Hata Yeremia alipojaribu kuwashtaki Israeli mbele za Mungu, Bwana akamwambia ni kweli Israeli wameacha njia, wanaabudu sanamu na miungu, lakini nimejisazia watu kadhaa ambao bado hawajapiga goti mbele ya Baali. Kwa hata leo katuambia vioni watafanya uzinzi, wako waaminifu. Tunaambia watu wazima ni walevi, wako waaminifu ambao vinywa vyao havijawahi kugusa pombe yoyote. Ndoa ni wasaliti, wako wanaume waaminifu kwenye ndoa zao, hali kadhalika na wanawake. Kwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo katikati ya uharibifu mwingi bado Bwana amejisazia masalia wake. Pengine ni wewe au ni mwingine anayeweza akasikia huu ujumbe na akarejea, akarudi, akawa masalia.
Bwana anajua. Lakini jambo la msingi tujifunze ili tupate kurejea na kusimama katika kweli yote. Jambo la pili mwingine tunaweza tukajiuliza, hao manabii wa uongo wanatokea wapi? Wapendwa, manabii wa uongo kama walivyo manabii wa kweli ni karama ambayo Bwana Yesu anaitoa. Kwa hiyo watu wanaipokea hiyo karama na wanaenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo kama vile Bwana Yesu anavyotoa karama kwa vipawa, karama na huduma kwa wanadamu, ndivyo hivyo shetani naye, kama tulivyoanza mwanzoni mwa somo letu, shetani alipoondoka mbinguni aliondoka na theluthi moja ya jeshi la mbinguni, yani malaika wa mbinguni, na akawaweka katika vitengo. Kwa hiyo anawapa uvuvio, anawapa nguvu, anawapa karama, huduma, mafunuo. Hata waganga wa kienyeji, ukisoma Matendo ya Mitume, wanafanya kazi kwa msaada wa pepo, wa utambuzi, wa uaguzi. Ndio kazi hizo. Kwa hiyo manabii wa uongo kama walivyo manabii wa kweli, mwanadamu sio asili yake kuwa na kipawa cha kuona. Lazima ulimwengu wa roho ujifunue kwake. Aidha ni ulimwengu wa kuzimu, Mungu wa kuzimu amfunulie, au Mungu wa mbingu na nchi amfunulie. Kwa yule ambaye atafunuliwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi na akalelewa katika mazingira ya sahihi ya neno la Mungu na akasimama katika kweli, huyu anabaki kuwa nabii wa kweli wa Mungu. Lakini yule aliyepata mafunuo ya kipepo au akafunuliwa na shetani, hata kama jambo likawa ni la kweli, akalitenda kwa namna ile ile ya kishetani au hata kwa kuigiza kwa njia ya Biblia, lakini huyo kwa kuwa asili ya mafunuo yake ni kuzimu, basi yeye atakuwa ni nabii wa uongo na atakuwa anatenda kazi hizo kwa kujua au kwa kutokujua, lakini atabaki kuwa nabii wa uongo kwa sababu amepata unabii wake kwa baba wa uongo. Kwa hata kama ataigiza kuongea ukweli, lakini ukweli haumo ndani yake, ila asili yake ni uongo. Yeye alikuwa mwongo tokea mwanzo. Kwa hiyo hii ni watu wanatakiwa waelewe. Na mwanadamu anapataje kuwa nabii? Ndio kama hivi tulivyozungumza, ni karama ambayo Bwana Roho Mtakatifu anaiweka. Rejea ile wa Korinto sura ile ya 12, anasema ziko karama za namna tofauti tofauti. Bwana ni yule yule, lakini Roho ndiye anayeamua nani apewe karama gani au huduma gani. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo hata shetani naye kwa kuwa ni Mungu katika ufalme wa pili, anaamua watu wake awape karama au huduma gani. Ndio maana mwingine utakuta ni mwizi. Wengine wote wamelala usiku wa manane, wanaogopa hata kutoka nje, lakini yeye ndio wakati wake wa kutenda kazi. Mwingine ni mchawi, wengine wote wamelala, kuwe na jua, kuwe na baridi, kuwe na mvua, hata anawajibika aende kwenye kilinge. Kwa nini? Na asipoenda anawajibishwa kama mwanafunzi asipoenda shule. Kwa nini? Kwa sababu amesajiliwa, ni mtumwa, anatakiwa atolee hesabu. Mwingine ni mganga wa kienyeji. Nilizungumza katika masomo yaliyotangulia. Kama unafahamu waganga wa kienyeji wengi, hakuna yamkini aliyeingia, yani amesoma anajiandaa aje awe mganga wa kienyeji, hakuna. Ila wengi wanaingia kama mateka wa ibilisi. Inatokea ameumwa sana au amefanyiwa jambo fulani katika mazingira ya kubanwa sana, anaambiwa usipokubali kuwa mganga basi unakufa. Sasa kwa kuwa yuko katika mazingira ambayo hawezi kukwepa, hawezi kukataa, basi analazimika kukubali. Kwa hiyo wengi ni mateka wa ibilisi, wanafanya kazi ambayo hata wao wenyewe hawaipendi na hawana manufaa nayo, na mwisho wa siku wanaenda kuchomwa nayo moto. Shetani hana shukrani. Hata kama ujiite ni mtoto wake mpendwa, hata akuiteje, kazi hatua ya mwisho ni kuja kukuangamiza. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo shetani mwenyewe hujigeuza au hutuma mapepo yake na yawavae wanadamu au yawaingie wanadamu, halafu yataanza kuwasaidia au kuwawezesha kunena, kuzungumza mambo ya siri, mambo ambayo wengine hatuwezi tukayaeleza kirahisi au hatuyafahamu. Kwa hiyo mambo hayo yanaweza kawa ya kweli au ya uongo. Shetani anaweza kaanza, kwa mfano wale walioanza kuabudu mizimu, ni shetani aliingia, alijitokeza, alivaa sura za mababu na mabibi zetu, akajitokeza kwa mmoja wetu, akajitambulisha kwa kitambulisho cha tuliyemfahamu. Halafu anaanza kutengeneza mazingira, labda kuna tatizo kwenye familia, kuna magonjwa, anaanza kuwaambieni suluhu ya huo ugonjwa, fanyeni 1 2 3. Kwa hiyo mkifanya kweli mnapona.
Mwingine amefukuzwa kazi, ataambiwa pikeni pombe mkafagie makaburi mkafanya hivi, na kweli anafanya, anaona mambo yanarejea, anarudishwa kazini. Kwa hiyo anaanza kama binadamu anavyoishi na mnyama, anamtengenezea mazingira mnyama, anaamini kabisa ya kwamba binadamu ni rafiki mwema, lakini kumbe anamlea ili aje amchinje siku ya mwisho. Ndivyo shetani anavyoishi kwa akili sana na binadamu. Kwa hiyo atajifunua kwa watu, atajifunua kwa mtu. Huyo mtu anaweza akaota labda ni ndoto au maono ya waziwazi, na kweli anaweza akayaongea, pengine wale wanaomsikia wakaona ni kweli kabisa, pengine lilitokea hilo jambo analolizungumza au hayo mambo anayozungumza, au linatokea au litakuja kutokea. Pengine anazungumza mwaka huu au mwezi huu, na kweli baada ya miezi miwili mnaona hilo jambo limekuja limetokea. Kwa hiyo hivyo hivyo kidogo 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 mpaka mwisho wa siku jamii inamkubali kwamba huyu ni muonaji, huyu ni nabii. Kama alivyo mganga wa kienyeji. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji, kwa kuwa anatumia pepo la utambuzi kama vile inavyoonyesha katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hatumii yeye akili zake, ni jini anamwambia huyo mtu ana tatizo 1 2 3, hazai, au ameibiwa mali, au amefanyiwa jambo 1 2 3. Ndivyo hivyo ambavyo ana utendaji kazi wa ibilisi unavyofanyika, na huyo mtu akiambiwa shida zake anaamini, kwa sababu inawezekana hajakosea hata jambo moja. Kwa hiyo unaondoka unasema, jamani, nimekutana na fundi, kama yule mwanamke alivyoenda kuambia wenzake, jamani, nimekutana na nabii katika Yohana sura 4, ameniambia siri ya maisha yangu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hapa watu wa duniani. Mwingine pengine ni wachawi tu kwa sababu ya kutoishi katika njia za Bwana. Wachawi wamekufunga tumbo lako, huwezi kuzaa. Kwa hiyo ukaenda kwa mchawi mwenzao. Mganga lazima awe na vyeo viwili, mganga na mchawi vile vile. Kwa hiyo akafungua password za kichawi, ukaendelea kuzaa uzao wa kawaida ambao Mungu alikuandikia. Kwa hiyo ukarudi, kwa kuwa umepata uzazi, unarudi unaenda kushuhudia, unasema jamani, nimekutana na mtu ambaye ametoa suluhu toka kuzaliwa kwangu nilikuwa sijaipata. Ndivyo hivyo shetani anavyowaaminisha wanadamu hatua kwa hatua mpaka anafika kiwango ambacho watu wanamwamini. Leo hata manabii nchini kwako wametengeneza mazingira, nabii wa uongo dunia nzima imemwamini ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Maana kutembea kwake, hata kuongea kwake, mambo kila anachokifanya kinaonesha kabisa ya kwamba huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Lakini ukienda kanuni ya Biblia, Biblia inamuita kahaba mkuu azinie na nini na wafalme. Lakini kwa muonekano, kwa mazingira aliyojitengenezea, Ufunuo Daniel anasema anaonekana ananena kwa hekima sana, kwa upole sana, ni mtaalamu wa mafumbo, lakini ananena kinyume na yeye aliye juu. Kwa hiyo ni ngumu sana bila kuweza kuwa na maarifa kama haya tunaenda kujifunza, ni ngumu sana kuweza kujua manabii wa kweli na manabii wa uongo. Na Biblia inasema sio vizuri kusema tu kwa haraka kwamba huyu ni nabii wa uongo, kwamba jambo hili ni wakfu. La hasha, lazima uwe na nini, na vigezo. Kwa tumesema usije ukasema kwa sababu nchini kwako au mahali unapoishi alitokea nabii wa uongo akafanya mambo ya ajabu ajabu, basi useme hamna, manabii wote ni manabii wa uongo. Hapana, bado tunao manabii wa kweli, lakini tuendelee kujifunza tuweze kuwabainisha na kuwapambanua waziwazi. Kwa jambo linalosisitiza hapo ni kwamba shetani hujiingiza katika fahamu na vinywa vya wanadamu na kuanza kuwawezesha kunena ya siri kabisa, kila mmoja akataharuki. Inawezekana hata kakawa ni katoto kadogo, pengine mmewahi kuona mtoto mdogo, hata pengine imani yake sio ya kujifunza Biblia, lakini kana kusomea Biblia kichwa, sio kukusomea, amekariri Biblia yote. Yako mapepo ya utambuzi ambayo yanamwezesha kufanya ile kazi. Au hajasoma lakini ana uwezo wa kwenda hadi sekondari, anafundisha form 1, sio hesabu za simultaneous, form 2 logi, anafundisha watu wanataharuki, wanashangaa, wanasema huyu mtu ana kipaji cha ajabu. Mengine ni mapepo. Wekeni mikono kwa jina la Yesu. Tunaona anabinuka sarakasi na hataweza tena kuendelea. Kwa hiyo mapepo ya utambuzi, ndio maana mtu akiwa na mapepo yanaweza kumwezesha hata akaongea Kiarabu, akaongea Kiingereza, akafanya lolote. Kama mtu akijazwa na Roho Mtakatifu, anaweza akanena lugha yoyote ambayo Roho Mtakatifu anamjalia kunena. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa kuwa kuna Roho Mtakatifu na mapepo hapo, kwa kuna manabii wa kweli na manabii wa uongo. Kwa hiyo naomba unisikilize sana, usifanye hamaki kusema huyu ni nabii wa kweli Kushikamana. Hapana. Musa aliambiwa angalia mkononi una nini, una fimbo, ibwage chini. Alipoibwaga ikageuka kuwa nyoka. Inawezekana leo unaabudu chini ya kanisa la nabii, pengine ni maarufu sana, umemwamini au hutaki tena kusikia kujifunza kwingine, unafikiri anachokufundisha ndio. Lakini naomba nikusihi sana, ikiwa ni wa Mungu utasikiliza huu ujumbe ili uweze kupambanua. Musa akiwa ameshika fimbo asingeweza kujua kwamba inaweza ikawa nyoka. Mungu alitaka kumuonesha tu kwamba wakati fulani kuna mambo unaweza ukawa unayaamini sana, unayatumainia sana, kumbe sivyo. Unatakiwa kumtumainia yeye, unatakiwa kumwangalia yeye zaidi kuliko chochote ambacho wengine wameamini dini zao. Wanasema mimi tayari ni mtu wa dini fulani, sina haja ya kusikiliza. Tunapenda kushuhudia, wanasema sina haja ya kusikiliza eti mtu mwingine wa imani nyingine anifundishe Biblia. Kumbe maskini hajawahi kufundishwa Biblia, amefundishwa mapokeo tu ya dini yake. Ni maskini light. Ufunuo sura ya 3 anasema light, ungalijua ya kwamba ni kipofu, basi angeliomba dawa ya macho yake apate kupaka, apate kuona. Lakini kwa kuwa ni kipofu, ila kwa kuwa anafikiri yeye ni tajiri, maskini anguko lake litafika kutokea ndani ya sekunde chache. Kwa hiyo ndivyo ninavyokusihi, usitumainie dini yako, usitumainie chochote, tumaini lako liwe kwa Yesu peke yake. Kwa hiyo endelea kujifunza habari za Yesu, usikome kujifunza habari za Yesu. Biblia inasema usimkatae yeye anenaye, labda ikiwa anayonena ni uongo. Pige, ikiwezekana wakati wa Torati ungempiga kwa mawe mpaka hafe, lakini sasa yuko Bwana atakayehukumu kwa haki. Kwa hiyo shetani anaingia vinywani mwa watumishi wake na kuwawezesha kunena. Hebu tuangalie tunavyoweza kuona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 22, tutasoma hapo tujifunze kidogo tabia, watu wasije wakafikiri kila anayetoa unabii anayekuambia habari zako ndio unaona nyumbani kwako kuna nini na kutabiria na nini. Si kila moja ni mtumishi wa Mungu. Kati ya manabii 10 leo yamkini na hamna kabisa wa Mungu, au pengine ni mmoja tu. Kwa hiyo nchi nzima yamkini yuko mmoja au wawili, au pengine hakuna kabisa. Kwa hiyo watu wasije wakachelewa njiani kwamba nimekita mizizi hapa, niko kwa nabii. La hasha. Tukubali kubwaga imani yako chini na kuichunguza. Wakorintho anasema jijaribuni wenyewe, iangalieni imani yenu kama iko sawa sawa na neno na njia za Bwana. Tukisoma Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22, mimi nitasoma mistari michache, ule mstari wa 20. Bwana kanena, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Amen. Kwa hiyo shetani au mapepo wana uwezo wa kuingia kwenye fahamu, kwenye mioyo ya wanadamu na kuwawezesha kunena kama manabii wa Bwana Yesu. Halafu wale kazi sasa inakuwa kwa wale wanaonenewa, wakiamini kumbe ni uongo wa ibilisi, wameangamia milele. Kwa hiyo ni tabia za shetani kabisa, sio kwenye unabii tu, katika mambo yote. Kwa mfano, wewe ni mwanaume au ni mwanamke, unapoanza kuwazia uzinzi au uasherati au kuiba au dhambi nyingine yoyote, mapepo wenyewe tuwachukulie kama wako kwenye ulimwengu, kama mawingu jinsi yalivyo. Kwa hiyo wakishaona tu umefungua mlango kwa ajili ya dhambi fulani, wale mapepo wanaohusiana na hiyo dhambi watakujia ghafla, watakujaza moyo wako na watakusukumia katika kuitenda hiyo nini, hiyo dhambi. Ndio maana Biblia inasema mpingeni adui naye atawakimbia. Ukifunga milango sawa sawa, shetani atakosa mpenyo, lakini ukifungua mlango tu, shetani atakusukuma katika ubaya wote na utaanguka katika dhambi ile ambayo unafikiria kuifanya. Kama ukisoma Ufunuo 3:20 nasema, tazama ninabisha, niko mlangoni ninabisha, mtu akifungua moyo wake, akisikia sauti yangu na kufungua moyo wake, nitaingia. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu au Bwana Yesu yeye kwenye ulimwengu wa roho anatamalaki mahali pote. Shetani atamalaki mahali pote isipokuwa na mapepo mahali kila mahali. Kwa hiyo wakiona mtu amefungua mlango kwa ajili ya jambo fulani, wanamuingia, kama ilivyotokea kwa Yuda. Hakukaa vizuri, shetani akamuingia, basi akamuongoza katika kutenda Uovu. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe na mimi tuwe makini sana, tusifungue nini? Tusifungue mlango kwa ajili ya adui kutumaliza. Lakini pia hao manabii wa uongo ni ngumu sana, wana kama vile shetani mwenyewe anavyojigeuza na kufanana na malaika wa nuru. Shetani anaweza akaja akajitokeza kwako kama malaika, au akaja kwa sura ya Yesu yule, tuseme Yesu wa mchongo, Brian Deacon, ambayo yule ameigiza tamthilia ya Yesu ile ambayo tunaita ni tamthilia ya Yesu. Na ile naona hata mwenyewe amezungumza miaka mingi kwamba watu wasiweke picha zake makanisani wala ndani wala hata kuzivaa si wengine wakifikiri ni Yesu. Sio Yesu yule. Na naomba nisisitize watu kwenye makanisa, kwenye majumba wameweka hivyo, ni mapepo, sio Yesu. Na ukiamini, ukiweka hiyo nani kwamba ni Yesu moyoni mwako, utakwenda utaishia kuchomwa moto. Kwa ndivyo ilivyo tunachotaka kujifunza hapa. Kwa hiyo anafanana na shetani anaweza akavaa ile sura ya yule mzungu akajitokeza kwako, kwa kuwa anajua vizazi vingi vinafikiri yule mzungu aliyeigiza ndiyo Yesu, kwa atavaa ile sura halafu atawatokea na atazungumza nao kama yule muigizaji alivyoigiza, watu wakafikiri ni nani? Ni Yesu kabisa. Kwa hiyo anaweza akakutokea akakuita kwenye huduma, akajitambulisha vizuri kwa maigizo na kuita kwenye huduma, fanya hivi, fanya hivi, ukaona kabisa unachokifanya kuna mambo yanafanyika, ukafikiri ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo anaingia hata kwa watumishi wake, na yeye na watumishi wake nao wanaweza wakafanya mambo kama watumishi wa Mungu. Ndio maana tulikuwa tunaongea hata somo jingine vile vyama vya uamsho ambao viko chini. Kwa mfano imani yote ambayo wanapiga magoti, wanaabudu sanamu, hawa sio Wakristo. Wanaigiza kuombea, wanaigiza kunena kwa lugha, kila wanachokifanya ndivyo hivyo ambavyo shetani alivyo. Na tulisoma katika rejea video zilizotangulia, wale wanauamsho walio chini ya dini. Mungu hadhihakiwi wala hajipingi mwenyewe. Anaposema pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu, maana yake ni nini? Imani yoyote yenye sanamu, watu wake wanavaa sanamu au wana sanamu kwenye mahekalu yao, hawana Mungu wa kweli. Kwa kinachoendelea pale ni shetani ni mwigizaji namba moja. Usipoamini sasa wakati wa neema, utakuja kuamini siku ukitoka kwenye huu mwili. Maana Paulo anatuambia sasa tunaenda kwa imani, lakini tukitoka katika huu mwili tutaona ana kwa ana, lakini utakuwa umechelewa sana. Bwana Yesu alisema ni heri mtu yule atakayeamini pasipo kuniona. Yaani heri atakayeamini bila kulazimisha uwe Tomaso kwamba lazima nione. Utakuwa umechelewa sana pale utakapotaka mpaka uone. Kwa hiyo tukisoma, tusome Wakorinto wa pili, tujue hizo tabia. Usifikiri kwamba nabii wa uongo kwamba yeye yani yuko kama mganga wa kienyeji, labda anatakiwa awe kila anachokisema ni uongo. La hasha. Nabii wa uongo anaweza akafundisha maneno asilimia 98 ya mafundisho yake ni ukweli kabisa, lakini asilimia 2 tu ikawa ni uongo. Na kwa hiyo asilimia 2 ndio Mtume Paulo anatuambia chachu kidogo huchachua donge zima. Nabii wa uongo hamaanishi kwamba yeye labda utafika hapo kanisani atafanya uzinzi na washirika. Kuna wengine ni agano lao ni uzinzi, lakini kuna mwingine yeye ni kafara, yeye mwingine ni mafuta. Yaani kila mmoja kama tutakavyoenda kujifunza katika somo letu. Ndio maana tunakusihi sana, hii sehemu ya kwanza tunaweka utangulizi wa somo letu, lakini subscribe ili tunapoanza sasa njia ya kwanza ya kutambua manabii wa uongo. Hakika hii video ikufikie kwa wakati, uipate kwa wakati ili tuweze kwenda sambamba. Yamkini pengine hata sasa uko unaabudu chini ya nabii wa uongo, ila wewe haujui, na kwa kuwa ametengeneza mazingira ya urafiki na wewe, na mara nyingi wengi wanaopumbaza wale watu walio chini yao, na ndio mbaya zaidi. Si mnaona wengine mwanamke wanamuita baba, si mnaona wengine wanamwabudu kama Mungu. Kwa nini unafikiri wangekuwa na akili zao hata za kuishia darasa la 7 tu wangeweza kufanya hayo mambo? La hasha. Ndio maana Biblia inasema Yeremia 22:42 anasema watu 42:22, watu hao ni watu waliowekwa mateka. Kwa hiyo shetani amepumbaza watu, ameiba akili zao. Kwa hiyo wanafanya mapenzi ya ibilisi Kama Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 anavyozungumza kwamba shetani amewatega ili wapate kuyafanya mapenzi yao. Sio akili ya kawaida mwanaume amwite mwanamke baba au mfalme au unaenda kumsujudu, unamwimbia kabisa pasipo wewe mimi nisingeishi. Akili tu ya kawaida, hata mtoto achekechea anajua yuko Mungu lakini sio mwanadamu. Baba yake ni baba, anamuita baba, lakini anapotamka baba habari ya Mungu anajua ni kitu kingine tofauti. Kwa ukiona watu ujue ni wamepumbazwa, na ndio mbinu ambayo manabii wengi wa uongo wanaitumia. Kwa hiyo usije ukasema mimi niko kwa nabii wa kweli, la hasha. Jifunze neno la Mungu. Tena mwanafunzi mwenye akili ni yule ambaye akishafundishwa na mwalimu wa shuleni kwake, wakati wa likizo huwa anakaa anashirikiana na wanafunzi wa shule nyingine, anaanza kupitia, angalia, hebu nyie hapa mmefundishwa, mmesoma vitu vingapi kwenye hii mada, anapitia, anaangalia daftari la mwenzake. Ndivyo jinsi ilivyo. Huyu ndio mwanafunzi mwenye akili. Kwa hiyo usije ukajifungia mahali ukasema mimi notes zangu ni hizi, nasoma hizi hizi kila kitu. La hasha, utafika kukumbuka siku ya mtihani. Ndivyo hivi, nikusihi sana Mkristo popote unaponisikiliza, usije ukajia mimi niko kwa nabii fulani. La hasha, manabii wengi ni wakuzimu, wengi wengi sana, kama tutakavyoenda kuona tabia zao moja baada ya nyingine, ili tuweze kusaidiana na wale walio chini ya huyo nabii wa uongo uweze kujua nini unatakiwa kufanya. Tukisoma Wakorinto wa pili sura ya 11, anatuambia Wakorinto wa pili sura ya 11 ule mstari wa 14 anasema, wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao kujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao. Kwa kuwa shetani ana uwezo wa kuvaa umbo la malaika, shetani anaweza kujitokea kama wewe msichana au mwanamke unapoenda kufanya uzinzi na mume wa mtu. Sawa, kibinadamu umefanya uzinzi na mume wa mtu, lakini ukweli ni kwamba ni pepo, ni shetani ameingia ndani ya mwili wa mtu, halafu amezini na wewe. Ndio tafsiri yake. Naomba unielewe hivyo. Ukiona umetoka usiku wa manane umeenda umepata ujasiri hadi kwenda kuiba mtaa wa 4, wewe ni kijana mdogo, ujue haukuwa peke yako, ni shetani aliingia ndani ya wewe akakupa ujasiri, halafu akakusindikiza kwenye ile dhambi. Lakini ukishakwisha kutenda dhambi, anaanza kukuzomea kama alivyomfanyia Yuda. Kwa hapa watumishi wa shetani, usifikirie kila anachohubiri ni uongo, au yeye labda amejiweka manembo humu ameandika kabisa yeye ni wa shetani. La hasha, atafika amevaa mavazi ya kondoo, lakini Biblia inatupa njia za kuweza kuwatambua hao. Sasa wengine mtawatambua kwa matendo yao, kwa mwenendo wao, kwa maisha yao. Lakini pia neno la Mungu ni kipimo. Hili ndio linapambanua. Anasema ukisoma Isaya 20 mstari wa 8, utakapoona mtumishi yote anaenda kinyume na neno la Mungu, kinyume, basi huyo ni nabii wa uongo. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mwinjilisti, haijalishi ni nani. Angalia neno. Kwa hiyo ninasisitiza sana Mkristo uwe na bidii ya kujisomea neno la Mungu. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, na tunaendelea na somo letu refu, lakini sasa tumeanza kuangalia mkakati wa 12 ambao shetani umempa manufaa makubwa sana, umemsaidia kuteka mabilioni ya mamilioni ya nafsi za wanadamu na kuzipeleka motoni. Mkakati wenyewe ni kuinua watumishi wengi wa uongo, lakini leo tulikuwa tunaangalia sana manabii wa uongo, na tumeanza tu kuweka msingi. Tutakuja katika part 2, natamani video isiwe ndefu sana. Part 2 tutaanza sasa njia ya kwanza ya kuwatambua manabii wa uongo, manabii wa kuzimu, mtumishi wa ibilisi, kuwapambanua kati ya uongo na wa kweli. Kwa naomba nikusihi sana subscribe channel yetu na usikosekane katika video itakayofuata ili tuweze kuanza kuzitanabaisha hizo njia, hizo sifa za manabii wa uongo na manabii wa kweli moja baada ya nyingine. Hizo ndizo zitakazokusaidia ili hata ukiwa nyumbani kwako unaangalia TV, basi ukisikiliza hata maneno matano, maneno sita mhubiri, unajua huyu ni wa shetani na huyu ni wa Bwana. Hatutakiwi kukutajia majina.
Maana pia tunahubiri Injili, lakini Biblia pia kuna utaratibu kwa ajili ya amani katikati ya nchi, amani katikati ya jamii. Huwezi kutaja kwa majina kwamba huyu ni nabii wa uongo, lakini kazi yetu ni kufundisha, sababu neno la Mungu halijapungukiwa neno, halijapungukiwa jambo lolote. Kwa kupitia neno la Mungu, wale watakaotamani kujua watajua na wataweza fika kujua kwamba huyu ni nabii wa uongo, huyu ni nabii wa kweli. Sio lazima waandikwe majina au sio kwamba watatembea labda wana alama. Hapana, kama alivyo mchawi. Mchawi hana alama, lakini mtu yote anaweza akawa mchawi. Mambo mengi yanafanyika rohoni, mwilini yanatimilika tu. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika channel yetu pendwa. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Karibu sana katika channel yetu pendwa inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Subscribe, lakini usisahau kulike video zetu ili watu wengi wapate kuzipata na kushare pia kwa marafiki wengi uwezavyo, ili tuweze kuhubiri, uweze kuhubiri pamoja nasi. Naomba nikukaribishe sana katika video itakayokuja. Video zetu zisiwe ndefu sana ili tuweze kuanza pamoja. Nikutakie usikilizaji mwema, ufuatiliaji mwema, na nikukaribishe sana katika video sasa tutakayoileta muda si mrefu, ambayo itaanza kukupa zile sifa au tabia au namna ya kuweza kuwatambua hao manabii wa uongo mmoja baada ya mwingine. Shalom shalom, Bwana akuhifadhi hai, Bwana akulete hata wakati mwingine. Amen.